Nakushukuru sana, asante. Asante. Lingine nitakulisahau, hii maiki nataka nimpe Sheikh Yusuf Kidago ili aseme neno walau moja kama analo, na yeye ndo atakayemkaribisha Sayyid Jaafari afunge pamoja na dua. Tumesema mada ya pili tutakwenda nayo usiku. Swali la pili ili nampa Sheikh Othman, nilisahau. Nini hukumu au mikopo ya wanafunzi wa vyuo inaingia kwenye riba? Nimeulizwa pia swali. Sheikh Othman akimaliza mkabidhi Sheikh Yusuf.
Toka mwanzo wa swali umetaja wazi wazi kuwa ni mikopo. Kwa hivyo watu wanakopa ili ile mikopo iwasaidie kufanya elimu zao. Mikopo hii ikiwa wakati wa kuja kuilipa wanatakiwa kulipa na nyongeza zaidi ya vile walivyokopa, hatuna shaka kuita riba. Wallahu a'lam.
Kwa hiyo riba ni kile kinachoongezeka, sio ule mkopo wa masomo.
Kabisa. Mkopo sio shida.
Asante, barakallahu fik. Maiki za Sheikh Yusuf atoe neno na mkaribishe Said atusalimie, atuhusie na atufanyie dua. Yeye ndo atajua kila kitu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Neno langu ni kuzingatia tu darasa hizi, darasa zilizotolewa tangu jana mpaka leo, na katika darasa zilizotolewa jana ni pamoja na kuangalia wakati pia, ile hadhirina nayo ikoje. Kwa kuangalia wakati huu, mimi niombe dua tu nisema wastamihu Allah taala ridwana yakhussu al-itrata tahirata nabawiya, na katika hao itrata tahirata nabawiya ni haki na Sayyid. Mimi nichukue fursa hii kumkaribisha kwa niaba ya kazi niliyopewa, kwa niaba ya mashekhe wote, yeye ndio sahibu al-maqam, tumpe nafasi hii inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa hakika muhadhara wetu umekwenda vizuri sana, na shekhe zetu, wanazuoni wetu, viongozi wetu ambao wao ndio baraka yetu, wametuelezea vizuri sana, na kila mwanachuoni ameeleza vile ambavyo alivyoeleza. Na masala ya riba ni masala makubwa. Ilikuwa pia tunataka tupate mchango wa ndugu yangu, rafiki yangu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Nasikitika hatukupata faida hata moja, japo ametukaribisha, lakini mimi naona nataka nirudishe tena kwake azungumze hata kama mawili tu kuhusu riba, ili ile meza maida tupate faida kutoka kwake, kisha alafu tutamalizia na sababu na kuomba utupe faida hata kama ni kidogo ya riba, ili na wewe pia uchangie katika mchango. Hapa ni mada yenu.
Kwa kufuata maagizo ya Sayyid, turudi pale pale kwenye ile hadithi ya Mtume, laana Allahu akila riba, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kula riba.
Ilipokuwa kwamba laana ni kufukuzwa, kuwekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, hapa inatupa ishara ya wazi ya kwamba riba ilivyoenea katika ulimwengu na ikafanywa ni mfumo wa ulimwengu, maana yake ni kwamba hasara kubwa tunaoipata katika ulimwengu huu ni kukosa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kukosa rehma kinyume chake ni kwamba ni kupata nikma. Kwa hiyo pia unaweza ukalichukua suala la riba kuenea ikawa ni moja ya sababu ya zalazi zinazopatikana katika ulimwengu. Hii misukosuko mbalimbali inayopatikana katika ulimwengu, korona, mara maradhi baada ya maradhi, bila shaka ni vile ni kwa sababu rehma ya Mwenyezi Mungu iko chache sana katika huu ulimwengu. Kwa kila tunavyozidi kula riba, ndio ulimwengu unavyozidi kukosa baraka. Na kukosa baraka maana yake ni ulimwengu unakuwa haufai. Unapata sana lakini unanufaika kidogo sana. Ndivyo ulimwengu ulivyo. Ni kwamba waweza ukawa na mali lakini zile mali zikageuka kuwa ni adhabu kwako. Hii ni kukosa rehema. Kwa ile hadithi tu kwamba laana Allahu akila riba, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kula riba. Tayari hadithi inatuambia ulimwengu unavyokwenda. Nakumbuka kwamba ilipotokea ile economic crisis ya ulimwengu, kuna tatizo la ulimwengu lilitokea upande wa uchumi miaka ya nyuma kidogo, si kidogo, kidogo sana, miaka ya nyuma. Nakumbuka kwa watu wanaofuatilia habari, ulimwengu uliyumba upande wa uchumi, lakini mmoja katika wataalamu wa uchumi wa Amerika aliwahi kushauri kwamba, akisema ulimwengu kama hautoenda na mfumo wa kiuchumi, akimaanisha pia na mfumo wa riba katika unaokwendana na Uislamu, ni wazi kwamba huko mbele ulimwengu utashindwa kujiendesha. Na ndio hapo hapo anarudi kwamba laana Allah akila riba. Basi ikiwa laana Allah akila riba, Mwenyezi Mungu amelaani mwenye kula riba, basi sisi tunaishi katika dunia maluna, dunia ambayo iliolaaniwa, kwa maana imekosa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi naona nitekeleze hili. Baada ya kutekeleza hili niseme assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kumalizia kwa dakika chache kuhusu masala ya riba. Unajua Waarabu wasema wameshida dhuhuri khafaa, kitu kikidhihiri sana ndio hufichika na kikifichika sana ndio hudhihiri. Sasa riba imedhihiri sana, lakini sisi tunaona imefichika. Ikisha kuwa Mwenyezi Mungu amesema wa halallahu al-bay'a wa harama riba, yaani Mungu ameharamisha riba. Sasa nataka nini zaidi ya Mwenyezi Mungu wewe? Na Mwenyezi Mungu hajaharamisha riba ila ameona ina madhara ndani yake, kwa sababu riba ina sampuli tatu: ima utadhulumu, ama utadhulumiwa, ama utadhulumu na utadhulumiwa, zote ziwili utazipata. Ima wewe utamdhulumu mtu, ama wewe utadhulumiwa wewe, ama zote ziwili zitakupata wewe. Ukidhulumu na wewe pia utadhulumiwa. Kwa hiyo sana na riba kama ilivyoelezwa ni wale matajiri wadhulumu wale maskini, na watu wengine huona mambo yao hayendi mpaka ende kwa riba, na ndio utaona matajiri wengi waliofilisika na watakao kufilisika ni wale Wenye kula riba. Na matajiri wengi wenye kubarikiwa ni wale ambao wasokula riba, kama kuambiwa na Qurani, yamhaqullahu arriba wa yurbi sadaqat, Mwenyezi Mungu huifuta, yani huondosha baraka kabisa ile riba na ile sadaka, wa yurbi ile riba huingia katika sadaka, wa yurbi sadaka, sadaka huongezeka. Na katika ajabu ya riba, Mwenyezi Mungu ameharamisha watu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ataka riba. Yeye mwenyewe hufanya riba. Mwenyezi Mungu hufanya riba, tena ataka hasa ile riba. Man alladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira. Nani mwenye kukopesha Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu atamuongezea tena adhafa, baada ya adhafa hajamkasiri tena na kathira. Kwa Mwenyezi Mungu ameharamisha riba, lakini yeye huifanya riba, lakini hufanya riba kwa manufaa yetu. Lakini kufanya riba huwa ni madhara kwa wengine, lakini Mwenyezi Mungu ile riba haimdhuru kitu yeye. Wewe kama haikudhuru kitu basi fanya, lakini utadhulumu usifanye. Na katika alama za kiyama ni riba. Katika zile alama Mtume alisema inna min asharati saa yurfa al-ilm wa yathbuta al-jahlu wa yushraba al-khamr wa yafshu zina, kisha wa yakthura riba, wa yakthura riba, riba itakuwa nyingi. Sasa riba zimeongezeka, ni majina tu kwamba lakini ni hivi, lakini ni vile. Hiyo ni zile sababu wewe wazingilia, lakini hakuna sababu ya kula riba. Mtume akasema yati ala nas zamanu yakuluna fihi riba. Mtume asema itawajilia watu zama watakuwa wakila riba. Itafika wakati watu watakuwa wakila riba. Masahaba akamwambia annasu kulluhum, je, watu wote? Mtume akasema man lam yakulhu nalahu min ghubarihi. Waambiwa ulasokula riba basi atakula lile vumbi la riba. Kuna vumbi la riba twalila sisi, twalila wala hatujui. Na ndio katika mipango ya Kiyahudi watulishe riba kwa nguvu. Mtaona serikali nyingi za riba, na kila serikali isokula riba ndio ina maendeleo, na kila serikali inayokula riba ndio iangukao. Na wewe ukitaka kufilisika, ukitaka uwe na madeni mingi, kula riba. Kila ukichapa riba ni madeni uchapa zaidi. Sasa madeni wa mingi na kulipa mingi na kuongezeka. Na kuna riba kama kuelezewa, kwa kuwa kuuziwa kitu unaambiwa kitu hichi kinunua kwa pesa keshi, pesa taslimu ni 300,000, mathalan pikipiki ama bajaji ama gari ni 300,000, lakini ukitoa kwa mkopo 350,000. Sasa ile nusu ndio imekuwa ni riba. Ama utakopeshwa 300,000, ukilipa lazima uongeze. Ama utakopeshwa 300,000, lakini ikifika muda fulani kama hujamaliza hapo itabidi uongeze kiasi fulani ndio upate ile riba. Kwa hivyo hili ndio riba. Ama utaona kuna chama fulani cha wanawake, cha wanaume ambao kwamba mnatoa pesa fulani kisha alafu kila mwezi anapewa mtu, lakini ndio ukilipa utaongeza kitu fulani. Na masala mashaki makubwa ya riba ni mabenki. Haya mabenki tunayo mpaka imekuwa na mushkil. Je, mtu afaa kuweka pesa benki ama haifai? Kwa sababu ukiweka kuna riba, usipoweka itakuwa nini? Ile benki huangaliwa, ikiwa benki kazi yake kubwa ni kula riba, hufai kuweka pesa zako. Lakini ikiwa benki ni benki ya kawaida ya akiba, hapo utaweka pesa zako pale. Hapa tutoa fatwa mbili ambazo tulizipata. Moja tumepata kwa Habib Ahmad Mashhur al-Haddad na moja tumepata kwa Al-Imam Ar-Rahib Said Muhammad Shamsuddin. Akauliza hizi pesa za benki ambao zile za riba, je, usichukue ama tusichukue? Sheikh Haddad, Habib Ahmad Mashhur al-Haddad akatoa fatwa ya tasawuf, akasema ikiwa umeweka pesa benki milioni 20, chukua milioni 20 zako twende zako, ile riba watu wenyewe si zako, wewe chukua haki yako tu, sina haja kuchukua riba. Habib Ahmad Mashhur akatoa fatwa, chukua zile pesa ulizoziweka. Al-Imam Rahib akasema zile pesa za riba zichukue, ndio kusema hivi. Lakini ukizichukua, ile baraka sema usifanye kheri wala usifanye shari. Zichukue pesa, Lakini usifanye kheri, usifanye shari. Yaani usifanye jambo la madhambi wala usifanye jambo la thawabu. Je, sasa tutafanya nini pesa hizo? Maana kale jambo la kawaida tu. Mfano kuna mchango wa barabara, hizo bima hizo za magari, kata hizo, mambo zile fees za karo za shule, kwa hizo, lipa taa, lipa maji, kwa kupata taabu lipa taa na maji. Taabu. Yaani bili ya taa, bili ya maji, barabara, hizi bima, leseni za madukani, kama una kesi kwa wakili pesa hizo. Ukifanya hapa kwa kufanya kheri, kufanya shari. Hapa nakumbuka kisa kimoja, mmoja katika wanazuoni masheikh alimwendea tajiri, akamwambia nataka msaada kujengea msikiti. Tajiri akamwambia kwa hakika mimi pesa sina, lakini nazo pesa za riba, wasemaje shekhe nikupe? Akamwambia hakuna wasiwasi, nipe pesa za riba, nitajengea uwani na msikiti. Je, nitajenga zote za msikiti basi. Pesa za riba si chafu, sasa kwenye zote za msikiti. Sitajenga msikiti, nitajenga zote za msikiti tu, watu watasaidia basi. Uchafu ndio kwenye uchafu. Kwa mashaki makubwa, watu hulishwa riba kwa lazima na hulazimishwa kwa riba lazima. Ukiona mambo ya mipira haya, nasema mambo ya debate haya, yote ni kuna mambo hapo kwenye riba tu, debate yote ndio makamari, maana debate ni kamari na ni riba. Na muhadhara kama ulikuwa atakale fanya biashara waweko, wale matajiri waweko, sababu unapomwona mwenye kula riba utamwona amerengwa, hata kama tajiri utamwona hajifae, hajitambui, utamwona hana raha. Riba ya mdhuru. Akitaka baraka, ndio akitaka baraka kula halali, si riba, kwa sababu ile riba tunakuhesabia mbele Mwenyezi Mungu. Lakini watu ni washindani. Watu ni kama mfano watu wawili walitokea wakaona vitu viwili kwa mbali vyeusi vyeusi vile vitu, wakaanza kujadiliana, huyu ni nyani ama ni kunguru? Mmoja baba nyani, mmoja baba kunguru. Ah, ni nyani, kunguru. Wakashindana, vitu viwili tu, nyani kunguru, leo yule baba ni kunguru, leo yule baba nyani. Basi mwisho vilipokuwa wakaruka, yule baba sikwambia ni kunguru, akamwambia hata wakaruka wale ni nyani hivyo hivyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mpe Saidi kwa kufanya dua. Sheikh Samiri Ramzee, muda umekwenda, Sharif atatufanyia dua, lakini mzee ana swali lake utakabidhiwa na Ustadhi Kiungiza nje ya majlisi haya, aje aulize kwako, alafu utalijibu swali lake. Sheikh Kiungiza, yule mzee yule utampeleka kwa Sheikh Samiri wa Zanzibar ili jambo lake. Fanyie dua Sharif.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجتنا إليك كثير وأنت بها عليم وبصير. الطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، فإنك بتيسير عسير يسير. يسر علينا أمورنا أمور الدنيا والآخرة. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكوننن من الخاسرين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Naam, nyote mliohudhuria na kusikiliza muhadhara huu tunakushukuruni kwa sababu lau si uwepo wenu basi kazi ya mashehe wetu ingelikuwa ngumu namna ya kuzungumza, wasingejiambia wenyewe. Kuwepo kwenu kumerahisisha kazi yao, Kina baba na kina mama pia kadhalika vile vile. La mwisho baada ya dua, mashehe wale waliokuwa asubuhi pale